Mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media, naamini upo poa, au sio bwana? Sasa leo nimekatiza kitaani kidogo, na kwanza nikwambie tu kwamba hapa nipo Mwanza, eneo linaitwa Samaki Samaki, lakini vile vile ukipenda unaweza kaita mtaa wa Kauma. Hapa ndio inapatikana barabara ya Kenyatta, lakini pia inapatikana barabara ya kwenda station. Kwa waliowahi kufika Mwanza watakuwa wanapafahamu vizuri, na kama huifahamu bwana, basi fika ujionee eneo zuri kabisa hili hapa. Sasa wakati napita hapa nimekutana na shabiki wa Simba, nikaona acha tupige story moja mbili tatu, kwa sababu hivi sasa wanafanya poa kwenye ligi kuu Tanzania bara, lakini hawa hapa pia wanashiriki michuano ya kimataifa CAF Champions League. Sasa hapa nimekutana moja kati ya mashabiki wa Simba, nikaona acha tupige story moja mbili tatu. Mambo ni vipi?
Shwari ndugu yangu.
Naamini uko poa kabisa.
Fresh kabisa.
Ya, hivi sasa Simba bwana, mna kocha mpya Robertinho. Mmeenda Dubai pale, mmeweka kambi ya siku 7, au sio? Lakini pia mmerudi hapa Tanzania, mmeanza na game ya Mbeya City kwenye ligi kuu Tanzania bara na Simba ameanza vizuri. Hivi kwanza binafsi namzungumziaje kocha mpya Robertinho wa Simba?
Robertinho, naona Robertinho yuko sawa. Yuko sawa kwa sababu gani? Robertinho, yani kocha mzuri tunampima kwa vitu vitatu. Cha kwanza, mataji. Cha pili, uwezo wa kupandisha ubora kwenye timu. Cha tatu ni kufanya maamuzi magumu yanapohitajika. Kwa hiyo kwa game ya jana mimi naona Robertinho yuko sawa. Cha kwanza alichoanza nacho, kile cha mwisho nilichotaja, kwa kufanya maamuzi magumu kwa kile alichokifanya, naona alifanya poa sana, poa sana, poa kinoma. Yeah.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba Simba hawakukosea kumleta Robertinho na Mgunda kuwa kocha, amebaki kocha msaidizi hivi sasa, sio?
Yeah.
Na vipi unaonaje Simba inaweza ikatoboa kimataifa? Maana ukiangalia hivi sasa bwana, mwezi ujao, mwezi wa pili, mashindano ya kimataifa kama kawaida yanaanza. Sasa sijui nafasi ya Simba kwanza unaiona wapi?
Nafasi ya Simba kama kawaida, kwa sababu sisi yale mashindano ya kimataifa tumezoea. Tumezoea kuvuka makundi kwa kusongea mbele. Yaani sisi tumezoea kwa sababu sisi kwa mfano target yetu msimu huu ni kuvuka robo finali kwenda nusu finali. Sasa hivi tuko makundi, tuna game tatu nyumbani, tuna game tatu away. Kwa hiyo tunachokiangalia cha kwanza kama Simba, kama ilivyo kawaida yetu, falsafa ya Simba, kwa Mkapa hatoki mtu. Tunasema kwa Mkapa hatoki mtu, pointi 9 kwanza nyumbani kwa Mkapa, alafu mengine baadaye wengine wajitafute.
Kwani kila mtu ashinde nyumbani, au unataka kuniambia kwamba Simba mnapiga mtu nyumbani and away, yani kwamba home and away kocha mnaenda mnaweza mkampiga mtu?
Sisi cha kwanza tunachosema falsafa ya Simba, kwa Mkapa hatoki mtu. Na wewe unajua mtangazaji, kwa Mkapa waga hatoki, kwa Mkapa hakuna mtu kutoka. Yaani amekuja hali pale kafa, amekuja Sivita amekufa, amekuja nani kafa, nao wanaokuja watakufa tu.
Sajili mpya pia za Simba sijui kama mnazionaje. Unajua Simba hivi sasa mmesajili kwenye hapa kwenye ile hapa dirisha dogo la usajili ambalo limeshafungwa tayari.
Ya.
Wale wachezaji ambao Simba amewasogeza pale akina Ntibazonkiza akina nani, wale unawaona kwamba wabaki ndani au kimataifa pia wanaweza kufanya poa?
Kwanza Ntibazonkiza sio mtu wa kumzungumza kaka. Ntibazonkiza habari nyingine. Ntibazonkiza mechi ya kwanza goli 3 assist 1. Naelewa blaza? Game ya pili kapiga goli 2. Yaani na maana tayari Ntibazonkiza kwenye mechi moja ana goli ngapi?
Ana bao kama ile ya kwanza alipiga 3, sio?
Alipiga 3 na jana katia kambani 2, ana goli 6 na assist 1, ina maana kachangia goli 7.
Katia kambani Kwa
Alafu unasemaje mbaya huyo? Huyo ni bonge la mtu.
kwamba unataka kusema Ntibazonkiza hata hapa alivyoanza anaweza akachukua hadi kiatu cha mfungaji bora kwa ligi kuu.
Sasa inawezekana. Akani anaongoza na goli ngapi? Goli 15, anazidiwa goli 6 tu.
Akamtikisa Mayele kule na wenzake.
Inawezekana, si unamuona?
Kweli. Lakini pia nimeona, unajua hivi sasa mara baada ya kuwa amekuja Robertinho, watu wakaanza kusema Mgunda kama hana furaha ndani ya Simba, kwa watu wakawa wanasema kwamba bana Mgunda anasikitika sana. Hivi wewe ukimwona Mgunda, Juma Mgunda pale kocha, unaona kweli anaosemwa mtaani hapo au ni maneno ya watu tu?
Mimi siwezi kumzungumzia Mgunda kwa sababu roho ya Mgunda anaijua mwenyewe. Kama ana furaha ndo, kama ana furaha au ana furaha, kama angekuwa ana furaha singekubali kubaki. Na kwa sababu ameamua kubaki, najua mimi ana furaha na yeye mwenyewe amewahi kusema ya kwamba ana furaha na ndo maana amebaki. Kwa hiyo siwezi kumzungumzia sana.
Na mfano kama ukicheki hivi sasa Kwenye mbio za ubingwa inaonekana kwamba pale ndo zinakuwa kali sana, yani unajua zile, yani Yanga Simba, Yanga Simba, na kwa cheki wasemaji wao wanazungumza sana, yani unajua zile wengine ni kwa mfano kama nilikuwa napita, kuna sehemu akanasema mwaka huu kwa tunavyoona kikosi cha Yanga ise ubingwa ni uhakika, haiwezi kuwa yani yaliyotokea mwaka jana anaweza katokea mwaka huu, licha ya kwamba Simba amefanya usajili na kila kitu, lakini bado kwa Yanga hatoboi.
Yeah. Kaka, pointi 6 sio nyingi. Bado tuna game nao wale. Tuna game nao wale, tuna game nao wale. Tunawataka mwezi wa 4 tunawataka. Tuna game nao. Tukimalizana nao alafu ndo tutajua ya kwamba itakuwa uhakika au itakuwa sio uhakika.
Itakuwa sio hakika.
Tunawataka, tuna game nao mwezi wa 4, kwani wataenda wapi? Tunao, tunawataka mwezi wa 4.
Yeah.
Kwa hiyo wajipange, watulie, wasiseme uhakika. Hamna uhakika hapo.
Eh bana, da, shukran sana, shukran sana. Japokuwa naona tumesahau issue ya msingi sana, stories zimenoga hadi tumesahau kwamba mtu ambaye anakutazama hivi sasa akutambue kama nani kwa hapa Mwanza.
Mwanza, kwa majina yangu mimi yaliyoko kwenye pasipoti, ndugu yangu najulikana kwa jina la Jovini Daudi, lakini na majina mengi sana. Mimi na majina mengi sana. Mimi naitwa Kibambala, mimi naitwa Jana na Leo, mimi na kicheko changu kinaitwa Roisho Zumbe tupu.
Shukran sana.
Hamna noma, hamna noma brother.
Mtazamaji wa Umela Media bwana, ni kama ambavyo umemsikia hapa bwana, au kama ambavyo umemtizama moja kati ya shabiki wa Simba ambao nawakubali sana na nimemkuta amevaa uzi wa Simba kama kawaida. Nikukumbusha pia kubonyeza neno subscribe ambalo linasomeka hapo chini, na kwako litasomeka subscribe ili wewe wa kwanza kupata taarifa zote kutoka hapa Umela Media, kwa sababu hapa ni kisima cha burudani, lakini pia habari za kimichezo na mambo mengine ya kimaisha yanakuwa sawa. Chao, let's meet next time.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, bila kusahau kulike, kucomment na kushare. Hii ni Umela Media.